Mahusiano ina kama mmoja akiwa yuko juu sana, inabidi we mwingine ushuke chini. Kwenye mahusiano hamwezi kuwa wote mko juu na maisha yakaendelea.
Sasa ni nani kati ya mwanaume na mwanamke?
Kwa nani anatakiwa awe mjinga kati ya mwanamke au mwanaume?
Yoyote inategemea nyie kwenye mahusiano yenu. Kama wewe ukimwona mwenzako yuko juu sana, inabidi
Hao wanakuwaga madokta wana imani hao. Tunamuona imani yake. Madokta wanakuwaga wanaongeaga mabaya. Yeye anang'ang'ania kila mtu tuwe na imani. Imani hiyo itoke wapi? Imani unachelewa kurudi, mimi nitakuwa na imani na wewe.
Sasa Doto kaleta mada mwenyewe ya uvumilivu.
Sasa toka kazini, doctor. Anatoka kazini Doto.
Hamna. Muongo.
Anachelewa kurudi kwa sababu ametoka kazini.
Nitakuwaje na imani na wewe? Maana utanisingiza ulichelewa hospitali.
Doto, mbona kama unaonekana mwenyewe uvumilivu huna?
uvumilivu unahitajika kweli. Yaani wote hamwezi kuwa sawa.
Doto mwenyewe mbona inaonekana uvumilivu huna?
Uvumilivu utahitajika kutwa kavaa jinsi, uvumilivu huo unakujaje? Kila akirudi kazini ana jinsi, uvumilivu huo nitaupata wapi?
Sasa Doto mwenyewe aliyesema uvumilivu, yeye mwenyewe uvumilivu hana. Shughuli inaanzia hapo.
Kwa hapa nachomolewa Doto, mwisho siku ambaye anatakiwa mvumilivu ni mwanamke.
Kweli?
Yes.
Jamani, haiwezekani kila kitu mwanamke, ifike pahala.
Mwanamke ndio mvumilivu, si ndio Doto?
Kwa nini awe mvumilivu?
Jamani, ifike pahala.
Kwa nini mwanaume asiwe mvumilivu, awe mwanamke mvumilivu?
Muulize Doto, sio mimi.
Doto, kwa nini mwanamke ndio awe mvumilivu, mwanaume asiwe mvumilivu?
Wanaume sisi tuna tabia mbaya. Hata ukifanya wewe hutaki kuambiwa ukweli. Waacheni tu hapo kipaumbele. Si unaona hali lazima mvumilivu. Na rasta zake za maji ya moto.
Kivumbi leo.